Tumbo kule alikuwa amemdunga dunga huku, walikuwa wamedunga this size ya this size mali hata chupa inaweza ingia. Choo ilikuwa natoka, hata alikuwa nanuka sana, na choo ilikuwa natokea hiyo mashimo. Nikawauliza, "Where is my wife? Anatoa choo na ananuka." Wakasema ni part of healing. Vile walifanya wakati waliona ako critically ill, wakamwambia aende nyumbani na wakafunga hospitali. Wakati alifika nyumbani alikaa less than 10 minutes akakuwa mgonjwa sana, tukamrudisha huko, tukakuta already wamefunga, tulikuta tu mawochi.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Joyce Ngeli. If you're new to my channel, kindly subscribe, share, comment and like my videos. Kindly subscribe. Subscribe guys. Nawapenda sana guys. So guys, nikisikiza hii video ya huyu mzee mwenye bibi yake alikufa akifanyiwa surgery ya beauty, we, mi ningekuwa huyu mzee singeongea. Hata ningepewa microphone niongee, singeongea kitu. Ningenyamaza tu. Haki ningenyamaza juu ni aibu. Ni aibu. Ita remain nini kwa watoto wa huyu mama guys? Eh? Mi singeongea. Juu hata huyu mzee ukimwangalia tu unaweza shindwa ni baba yake ama ni bwana yake, na ni bwana yake. Na bibi alikuwa ameenda kufanyiwa surgery ya beauty. Guys, does that make sense? Kwangu, kwa maoni yangu, we, Lakini guys, hiyo si ni kifo ya kujitakia, inaitwa death of your choice. Death of your choice. Mambo ni mengi, masaa ndio hakuna guys. Watu wanalia njaa, watu wanakufa njaa, na huko na 700,000 za kwenda kufanyiwa beauty surgery. Yaani hubadilishwe. Eh? Hatuwezi judge. Last month nilienda Kenyatta Hospital guys. Watu ni wagonjwa, watu ni wagonjwa. Kenyatta Hospital imejaa. Watu ni wagonjwa, wako wengi guys. Juzi last Saturday nilienda Mama Lucy Hospital. Nje kwa gate watu wamejaa kuja kuona wagonjwa. Huku kila mahali kumejaa watu ni wagonjwa, wamejaa huku kwa hiyo hospitali. Na kuna mtu mwingine anaenda kufanyiwa surgery ya beauty. Anatoa 700,000 afanyiwe surgery ya beauty. Last month pia nilienda Mbagathi. Nilienda Mbagathi Hospital. Na nilienda Mbagathi kwa sababu nilikuwa mgonjwa. My friend, ni upita hapa ni pesa. Enda ukalipe sijui uone daktari 700. Unafanyiwa scan 600. Unaenda kuona kufanyiwa sijui, yani kila mahali ni kupita ni pesa. Kuja unaandikiwa sijui ni kliniki ya siku gani ni pesa. Ukifika ni pesa utalipa kwanza. My friend, nimelipa pesa Mbagathi mpaka hata mimi nimeshindwa. Aki watu wana survive aje? Na maskini ule mtu kabisa. Sisemi mimi ni tajiri, mimi ni maskini. Ana survive aje my friend? Aki na wewe uko na pesa ya kwenda kufanya beauty surgery ya 700. Utoe 700K ufanye beauty surgery. Ujitoe matumbo, uongeze huku nyuma ama sijui ufanyie nini. Na kuna mtu amelala hospitali analia kansa. Kuna mtu analala hospitali analia maugonjwa kadhaa. Unaona mtu kabisa hawezi konjoa, hawezi enda choo, amewekwa mapipe. Yaani ukienda huko kwa hospitali utajiangalilia mambo, uulize tu Mungu kusema tu kweli. Eh? Like seriously. So guys, mimi hapo mimi siwezi, mimi hata hapo siwezi nikalilia kitu kama hiyo. Hiyo ni death of a choice. Mzee anyamaze, amchukue aende amzike. Simple as that. Hata hakuna kulalamikia wenye hospitali wenye wanafanya hivyo. Unajipeleka hapo wewe mwenyewe, unaenda unajipeleka. Hiyo hata hiyo hospitali haifai iulizwe kitu. Hakuna kitu inafaa iulizwe hao wenye wanafanya hizo beauty surgery. Hawafai waulizwe kitu guys. Hapo wewe mwenyewe unajipeleka, Unajua nini itakufanyikia? Hiyo ni kama juu sasa, kusema tu ukweli, hata operation ya kuzaa mtoto unafanyiwa operation unakosa kusurvive, ndio uende ukaanze kufunyonywa, uende kutolewa nyama zenye ziko kwa tumbo zenye Mungu ni yeye mwenyewe amekuumba, umeumbwa hivyo. Like seriously guys, what? Kindly guys, subscribe to my channel, continue watching my channel guys, nawapenda tu sana. Bye.